Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Mungu ni roho, hawezi akajihuzulisha mahali hapa wote tukamwona kwa jinsi ya nyama. Mahali hapa anajihuzulisha kupitia kuhani wake Mtume GK Mwansasu. Kwa unapomwamini Mungu, mwamini mtume wake ambaye kupitia huyo mtume Mungu anatuhudumia mahali hapa. Hivi vitu viwili vinaendana kabisa. Unamwamini Mungu, lakini Mungu ni roho, anajihuzulisha chini ya jua kiutendaji akitumia wanadamu. Lazima tuwaamini watumishi wake. Mtumishi wa mahali hapa ni Mtume GK Mwansasu. Ili upokee chochote kwenye madhabahu ya Amina, lazima uwe na mahusiano mazuri na mtume wa Mungu. Mwamini mtume wa Mungu. Amina. Kwa sababu yeye ndio kuhani wa hii madhabahu. Yeye ndio anaye, ukiweka matoleo yako hapa, yeye ndio anayoyatamkia ili atoe majibu. Kwa hiyo lazima umwamini kuhani wa mahali hapa ili upokee majibu. Amina, watumishi wa Mungu. Amina. Na nikiongezea hapo, kila ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia akiwa amesimama kwenye eneo hili la madhabahu, kifuate, kifuate. Anaongea kwa sauti ya utaratibu sana, lakini wewe kibebe, maana yule anakuwa muda ule Mungu anakuwa amekaa ndani yake. Amina. Kwa ile roho ya mazoea tuiache. Unapofika mahali hapo usimzoee yoyote. Usimzoee yoyote, hasa hawa watendakazi. Kila anachokwambia we kifanye, kwa sababu muda huo yeye ni punda, Yesu amepanda ndani yake. Kwa anachotamka ni kwa ajili ya uponyaji kulingana na siku husika. Amina. Amina. Na katika madhabahu hii mtume wa Mungu, Mtume GK Mwansasu, kila inapoitwa leo anatusisitiza kwamba tuhubiri injili kwa pamoja. Mungu hufanya kazi na wale wampendao, ile Warumi 8:28. Kama tunampenda Mungu tunatakiwa tuhubiri injili kwa pamoja. Injili ya Mtume GK Mwansasu ni injili ya kimataifa. Amina. Na kwa sasa imeanza inatembea kupitia nini? Kupitia mawimbi ya redio. Kwa hiyo kama umemwamini mtumishi wa Mungu, umeiamini kazi hii, umekombolewa kwenye kazi hii, hakika na wewe una deni la kufanya kitu maadamu unaishi. Siku zote unazokuwa hapa chini ya jua, utakapokuwa unatumika kwenye hii madhabahu. Amina. Maana yake tuhubiri injili kwa pamoja kwa matoleo. Tushike koti la mtume kwa matoleo. Injili ya Homina inahubiriwa masaa 24 kupitia vyombo vya habari. Kwa sasa tunajikuta tuko YouTube kule, tuko hewani, TikTok na kadhalika. Lakini pia redio ni masaa 24, nyanda za juu kusini wanatakiwa isikie ile redio kwa sadaka yako. Baadaye Tanzania nzima, Afrika, baadaye dunia nzima. Kwa sababu muhimili, yani tungesema muhimili wa huduma ya Homina, tunajua huduma ya Homina baba yake sasa, baba yake kabisa ni mtumishi wa Mungu TB Joshua. Amina. Yule ndo baba wa huduma hii. Yani hii, huyu ni mtoto wa ile huduma ambayo alianzisha mtumishi wa Mungu yule mtakatifu wa Bwana TB Joshua. Lakini tukiangalia ile huduma kwa sasa imeenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo Homina nayo inatakiwa ienee ulimwengu mzima. Tunaona kupitia ile huduma ya mtumishi yule anatumia vyombo vya habari, kwa mfano TV, wana ile TV yao inaitwa Emmanuel TV. Na Homina kwa sasa kwenye YouTube unaona imeandikwa Homina TV. Hata muda huu tunapoongea, ikifika jioni, watu mbalimbali yale matukio yanayoendelea kwenye ibada katika huduma ya Homina wanayapata. Kwa hiyo naongea hivyo, natoa maelezo hayo tujue kwamba tunawiwa, sadaka zetu zinatakiwa sana, sadaka za kuhubiri nini? Injili, ili baadaye tunakuwa live. Yaani nikisema live, kwa mfano hapa ibada inaendelea, ndugu yako kama yuko Mwanza akiswitch tu Homina TV anakuwa anaendelea, anajiungamanisha mwanzo mwisho. Muda wa matoleo, M-Pesa, Tigo Pesa, sina rushwa pale.
Na yeye atakuwa anarusha kule. Unachopokea hapa, ninachopokea hapa, na huyu ndugu yangu ambaye yuko mbali atakuwa anapokea. Kwa sababu sasa tunasema ulimwengu mzima ni kama kijiji kutokana na teknolojia zilivyofanya nini? Zilivyoendelea. Kwa hiyo sasa sisi tunachodaiwa ni kuhubiri Injili kwa matoleo ili tuone baraka za Mungu wa madhabahu ya HOMINA. Hakika tunatakiwa tuhubiri Injili kwa sadaka ya nini? Ya matoleo hiyo. Amina. Kwa watu wa Mungu naendelea kuwasisitiza hapo. Mwinjilisti Sanga ameongea kwa habari ya sadaka, lakini naendelea kusisitiza kama mtume wa Mungu ambavyo huwa anasisitiza mahali hapa. Tuhubiri Injili kwa pamoja, tushike koti la mtume ili HOMINA ifahamike dunia nzima, tena kwa viwango vikubwa. Amen. Tumpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Amina. Basi baada ya utangulizi huo, tunakwenda kufungua ibada yetu, na tunapokwenda kufungua ibada yetu katika siku ya leo, tutaongozwa na neno kutoka Zaburi 34 mstari wa 8. Zaburi 34 mstari wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Narudia, Zaburi 34 mstari wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Amen. Amina. Walioonja wema wa Bwana, makofi na vigelegele. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri yule mtu anayemtumainia. Tuko ambao tumeonja wema wa Bwana kwenye afya zetu. Tumemwona Mungu kwenye afya zetu. Tulikuwa spana mkononi. Amen. Kila mwezi umegusa hospitali, kila mwezi hadi wasipokuona manesi wanasema vipi? Vipi mama nani? Saizi unaendeleaje? Hujaja? Amen. Lakini tulipoonja wema wa Mungu wa madhabahu ya HOMINA, kule hospitalini kumebaki historia sana sana. Labda kama ndugu zetu wamelazwa tunaenda kuwasalimia. Amina. Huo ndio wema wa Bwana. Amen. Wapo walioonja wema wa Bwana kwenye afya kama nilivyosema, lakini wapo walioonja wema wa Bwana kwenye uchumi. Tangu aiguse, tangu afunguliwe, tangu akanyage madhabahu ya HOMINA, anaanza kuona anapanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Amina. Ameuona wema wa Bwana na ameamua kumtumainia. Wapo ambao wameonja wema wa Bwana, walikuwa wanakataliwa, akiingia kwenye kazi hii mwishoni linatokea tatizo, huyu ndio amesababisha, anaondoka, anahamia kwingine, huyu ndio amesababisha, anaondoka. Yaani wewe ni wa kuhamaga kila siku, kila siku, hadi kwenye nyumba za kupanga. Ukiingia tu hawakutaki wenzako, hawakutaki, hawakutaki. Lakini wengine wameona wema wa Bwana, hatimaye ameenda amejenga, amekaa. Amina. Anamwabudu Mungu katika nini? Katika uhuru. Ameuona wema wa Bwana. Alikuwa anakataliwa, baadaye anapendwa. Kila mara anasema njoo Bwana, tushauri, unasemaje? Wakati anasema huyu wa nini huyu? Wema wa Bwana, wema wa Bwana umekufunika. Amen. Uwepo wake umekuzingira. Kwa hiyo kila unapotembea wewe unakuwa nuru. Watu wanapenda waonje kitu kutoka kwako. Umeonja wema wa Bwana. Amina. Wengine wameonja wema wa Bwana mahali hapa. Walikuwa wana vifafa, matatizo nyumbani, kila siku ni shida, mateso. Anawaza, yani anawaza ile nyumba, mauti ni lini? Mauti ni lini? Wale kila mwaka lazima mtu aanguke. Lakini unapoonja wema wa Bwana, yale mauti tangu uguse madhabahu kama hii, unakuta kabisa mauti zote hazipo, ni historia. Amen. Huo ndio wema wa Bwana, wema wa Mungu wa madhabahu ya HOMINA. Tumeuona wema wa Bwana. Amina. Hata ninayeongea kama mwinjilisti nimeuona wema wa Bwana, ndio maana niko hapa. Amen. Amina. Mimi nishamwambiaga Mungu, Mungu tunakuja sio kwa hasara, tunakuja kwa faida. Tukikaa mahali tuwe tunakuzungumzia Mungu kwamba Mungu kweli wewe ni Mungu unatenda, na nina uwezo wa kukutofautisha wewe Mungu na miungu wengine ambako nilikuwa naabudu. Amina. Ukiwa hapo hapo endelea kuinama, mtu wa Mungu, anza kukumbuka ni nini Yesu amekutendea.
Ni wema gani ambao unaweza ukasimama mbele za watu ukasema hakika nimekuona Mungu wa madhabahu ya Homina umetenda. Huna cha kumlipa Mungu. Umeumbwa kuabudu, umeumbwa kumtumikia. Mwambie Mungu asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.